Eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wameandamana kufunga barabara kuu kutoka Nakuru kuelekea Ol Kalou usiku wa kuamkia leo kufuatia visa vya utovu wa usalama. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Carol Wangari ni kuwa kijana wa umri wa miaka 20 Hosea Kariuki anadaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu usiku wa mkesha wa kuvuka mwaka.
Utovu wa usalama umeibua ghadhabu kubwa katika mtaa wa Dundori, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, kufuatia mauaji ya kijana wa miaka 20 Hosea Kariuki. Inasemekana Hosea Kariuki alikuwa ameenda kanisani usiku wa kuamkia mwaka mpya alipoitwa na rafiki yake na baadaye kupatikana amedungwa kisu na kufariki.
Sisi kama wakazi wa Dundori tumeghadhabishwa sana na kifo cha Hosea, na diposa tumejitokeza na kukashifu security agents wamezembea kwa kazi yao.
Mimi nilikuwa hapa hivi, huyo jamaa alikuwa kwa kanisa. Huyo jamaa kutoka hivi kidogo ati anaitwa na besti yake. Besti yake kumbe jamaa anaenda kumtia visu. Kuangalia kwenyewe, hiyo ni haki kweli?
Kifo chake kimewaghadhabisha wakazi waliokusanyika hadharani wakikashifu uzembe wa maafisa wa usalama na kusisitiza kuwa wanataka haki ipatikane mara moja.
Kijana wetu ambaye anaitwa Hosea alifariki na hata kwa saizi hatujapata haki yoyote.
Wakazi wamesababisha msongamano mkubwa barabarani wakiwasha moto kwa kuchoma magurudumu kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Ol Kalou, wakionyesha ghadhabu yao kudai haki, huku wakilaumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini na kushindwa kuwakamata wahusika.
Kenya tu ningeomba mkubwa wa security Murkomen, jaribu kuangalia hapa mambo na security, juu watu wanauawa ovyo ovyo na kudungwa na visu. Hiyo kitu tunakomesha, na tungeomba kwanza washughulike na story ifikie mpaka president. Dundori hakuna security.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.